Ndio? Hakuna maneno ya kubembelezana.
Ati William Ruto amalize.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Ruto ashatambua ya kwamba Raila Odinga is ready kuchomoka na kikosi chake ambacho kinaitwa Experts, Raila Amolo Odinga's Experts.
Every politician who has failed, every civil servant who has failed, every person who has failed is being dumped in a certain mission somewhere in the world, Mr. Speaker. This is demoralizing our career civil servant. There are people, Mr. You heard you are saying majority leader. Now let me do my minority work. This is my minority job now.
Now William Ruto wakati ambapo alikuwa anaelekea upande wa China, Raila Odinga decided to attack him about kura, KeRRA, mambo ya devolutions, kwamba William Ruto anafaa rectify, asikatalie do upande wa Nairobi County. Guys, wakati William Ruto alielekea upande wa China, Raila Odinga alibakia hapa nchini Kenya kwa attack William Ruto kwamba hii mambo ya kura, hii mambo ya KeRRA, mambo ya devolution, William Ruto asikatalie hizi do upande wa Nairobi County. Inafaa release hizi do ziende kila county, but William Ruto wants to control them. Unaona watu wangu? So William Ruto asha realize ya kwamba huyu jamaa ananipiga vita na ako ndani ya serikali. So he decided to do what? To signal Mandago kwenda kwa attack Raila Amolo Odinga yesterday in Kakamega. Sikiza.
Ati wengine wanasema Rembo Tiang, ati hii ng'ombe tumepeana tutarudisha. Wewe, sisi ni wafugaji. Hiyo lugha ya kusema tumepeana ng'ombe tutarudisha ni ya kuambia watu wengine. Hii mnaambia ni watu wenye wanajua kuchunga ng'ombe. Mimi nataka kuwaomba hivi, under broad based, vile mumekuja, tuungane na tushikane kwa hii safari mpaka mwisho. Na sisi hatuna problem, Mheshimiwa Nyikal, ODM and Azimio can remain as is, lakini tuendelee kwa broad based. Na nakubaliana na Mheshimiwa Ochanda, tusitume signals ambazo itachanganya wananchi. Tutume signal ambayo inasema tuko broad based, we are independent as a political party, which is okay and we even like that kwa sababu there is no confusion. Lakini wale wachache wanasema ati ng'ombe tumepeana tutarudisha kabla ya 27, mjue ule mtu umempatia ni mtu ya ng'ombe. Utakuwa unajaribu kutoa nyama kwa mdomo ya simba.
Guys, so ama jamaa it's like unatuonyesha kwamba hakuna siku William Ruto atafail kufaulu hiyo kiti ya 2027. Unaona watu wangu, because umeona wanasema kwamba hakuna siku utanyang'anya simba nyama kwa mdomo. Kumaanisha Raila Odinga afanye nini? Aondoke upande wa broad based government, afanye nini? William Ruto will be the president of the Republic of Kenya in another coming 5 years. Unaona watu wangu, so mambo yamechemka kwa hii video. I want you to listen jinsi ambavyo ama jamaa saizi kufanya maendeleo, wanafanya campaign. William Ruto asha release hizi do. Close ally wa William Ruto, any close ally saizi amebeba do. Akienda kaunti gani ni kuachilia do, akienda wapi ni kuachilia do. So ama jamaa wanataka ku make sure wanaleta Wakenya tena karibu na wao, because 2027 iko karibu, ni next year tu. Unaona watu wangu, na mambo inachemka. So in this video I want you to listen jinsi ambavyo majamaa wanatembeza do saizi. Yesterday walikuwa Kakamega, wakawa mpaka Kisii. Unaona watu wangu. But kabla tuendelee guys, ensure ume like video. Guys, nilikuambia hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile moment tena unaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kukutetea na kupigania kwa kila jambo ambalo unalifanya kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Unaona watu. So guys, without wasting time, first of all I want you to listen to his close allies. Nilikwambia William Ruto always huwa na make sure anatimiza target yake. And don't forget, Raila Amolo Odinga pia anajua mahali penye amesimamia. Raila Odinga kitu ya kwanza anataka kuacha legacy hapa nchini Kenya. Na huwezi niambia kwamba Raila Odinga will continue supporting William Ruto. Kila mtu ameanza kulalamikia Raila Odinga. Kila mtu ameanza kulaumu Raila Odinga. Ameingia pale ndani na mambo imeenda vice versa. Unaona watu wangu? So I want you to listen kisha tuendelee na mazungumzo watu wangu.
Mnajipanga? Si munaona Musalia yako hapo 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 na Rais William Ruto wanapelekana vizuri, na Mheshimiwa Weta spika wetu, si mnajua ni bosi yangu. Sasa mkipangana, William Ruto amalize hii miaka 5, apate ingine 5, Weta ako hapo, Musalia ako hapo, eh? Mnaona mambo inaweza pangika? Mtajipanga, mtajipanga. Si safari ya kesho inapangwa leo?
So tupange leo ya William Ruto, ya kesho, alafu hiyo kesho ingine tupangie viongozi wa hapa Western. Ama Western hamwezi kuwa na rais.
Ati William Ruto amalize alafu ize mno, na nyinyi mnanyamaza, na mwenye anasema arulange sarula wale, hiyo ni makofi kweli ambayo amesema asunjire mahuwa ita ati after William Ruto ize mno.
Ukienda kupiga kura, hakuna mtu anaenda kupiga kura kwenda kwa upinzani. Unapiga kura kuunda serikali. Kweli au urongo? Mtu anajikuta kwa upinzani kwa bahati mbaya. So tukienda kupiga kura tuangalie, utajua serikali iko wapi. Uweze kwenda kuomba samadi kwenye hakuna ng'ombe. Na ng'ombe hapa mahali samadi iko na yenye wako na ng'ombe ni serikali. Kwa hivyo tukipiga tuchungulie haki.
Tuko ndani. Wakati watu wanakula kwa serikali wamenyamaza. Saki inaharibika huko, wameanza kelele. Tunasema wale wamekuwa, you go out, Khamala in. You out, Khamala in. You out, Khamala in. And we are going nowhere. We are going nowhere. Tuko ndani ya hiyo serikali.
Watu wa upinzani wanadai wanataka maini ya ng'ombe ambaye hawakumchinja, windo ambalo hawakuhusika kuleta nyumbani. Na mimi Spika ameomba 2027 tunapoenda kuwinda tutembee pamoja, mnyama tunaweka chini ili mpate nafasi ya kula steak, mpate maini na watu wa mkoa Magharibi waishi kwa amani milele na milele.
Mkisikia wale wachache ambao wanapiga kelele hawataki rais aunganishe wa Kenya, ni watu wa binafsi, ni watu wachoyo, wanataka barabara ziwe zikienda sehemu moja peke yake, zisiende Kenya mzima.
Mkuwe kama baba, hata akijikuta opposition, ye utafuta njia ya kurudi wapi? Kwa serikali, ndio watu wake waweze kusaidika.
Rais hajaenda Uchina kukopa, ameenda kutafuta wawekezaji. Hata hiyo barabara mnasikia ya Rironi Mau Summit, sio Rironi ikomee Mau Summit, itajengwa as an investment, itoke Rironi Mau Summit mpaka kwa boda ya Malaba, ili Kenya yote ifunguke.
Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa ile safari amekuwa nayo China. Kuna mambo mazuri ambayo ametuletea. Tunajua kwamba moja ya projects ambazo atatekeleza ni ile dual barabara ya kutoka Nakuru Naivasha kuja paka Nakuru paka Mau Summit. Nataka kumuomba ipite paka Malaba, iende paka ifungue hii maeneo yote, hiyo iwe dual carriage paka Malaba vile ile ile ya kwenda Nyeri na sehemu zingine imekuwa.
Mheshimiwa Rais amesign deals na investors wanakuja hapa kuinvest pesa mingi mingi, wengine 19 billion, wengine 3 billion, wengine 20 billion wanakuja kuinvest. Tena jana niliona kwa TV wakisema, oh, Mheshimiwa Rais ameenda China, mbona anataka wa China wakuje kuinvest, si atafute wa Kenya wa invest. Mnataka nini? Hii sign unasema investors wameenda. Investors wakiletwa unasema mbona ni wa China, mbona ni wazungu? Unataka nini?
Mambo ya SGR ilienda ikakwama kule Naivasha, lakini kwa sasa tumepata wawekezaji ambao itawezesha SGR sasa itoke Naivasha iende Kisumu na iende Malaba, ili sisi pia watu wa eneo ya magharibi tuweze kufaidika.
Ameenda China, ameomba pesa ya barabara, na vijana wetu ndio walikuwa na watu wetu. Ukienda Nairobi, ukirudi unalala Kinungi ndio ufike hapa Malaba, ama sivyo watu wetu? Saa hii SGR wanasema itafika huku kwetu, barabara dual carriage inafika huku kwetu. Hayo yatafanyika tukipea rais amalize miaka yake 10 ndio akuja ajenge hii Western yetu.
It is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200. Siku hizi vijana wakiamka asubuhi ni hapa chini, watu wamejinyonga, watu wanajiua. Anapata shilingi 200 anaweka kandege, anapata shilingi 500 anaweka kandege, anauza pikipiki anaweka kandege. Wacha kucriticize wakati wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe uko uongozini ndio umekosa. Wewe mwenyewe ndio ulifanya registration. Tutabadilisha sheria Hiyo maneno ya betting tutabadilisha regulation, ndio vijana wetu warudi kazi, waache kutegemea hizo vitu kuamka asubuhi mpaka jioni.
Ukiwa retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako, kwa sababu wewe umekuwa pale, you understand the pressure of that job. It is very ironic, it is very absurd, very uncouth and becoming. You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement.
Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anawahutubia Wakenya, akasema ya kwamba serikali yetu hii ambayo inaongozwa na William Ruto hati haiheshimu vijana wa taifa la Kenya. Na alikuwa anaambia vijana wa taifa la Kenya kwamba vijana wa taifa la Kenya wasimame imara, watetee nchi yetu hii ya Kenya ati kwa kutufukuza sisi kwa serikali. Huyo rais wa zamani Uhuru Kenyatta, wakati yeye alikuwa rais miaka 10, alimteua mzee Moody Awori akiwa na miaka 91 kuwa chairman ya Sports Fund. Wakati aliulizwa na Wakenya, mbona umemchagua mzee wa miaka 91? Akasema vijana ni waizi, wako corrupt, wanaiba pesa, kwa hivyo afadhali nichague mzee wa miaka 91 kuliko nichague kijana. Leo hii rais wa zamani akisema anapenda vijana, ule ndio unafiki ambaye inafanya Yesu hawezi akarudi saa hii.
And when I want to say, I said it in Siaya when we were burying George Oduor. And I want to repeat it again here today. Niseme kwa lugha ya Kiswahili. Nilisema ya kwamba sisi tuko demokrasia. Na demokrasia kila mtu ako na haki ya kuongea. Chama ya ODM tuliamua ya kwamba sisi tutakuwa na uhusiano. Lakini kukuwa na uhusiano sio kusema ya kwamba sisi yote tumeingia kwa serikali. Kwa mfano, mnajua kule Amerikani serikali iko sasa ni ya Republican. Now they have a Republican government. But they used to have a Democratic government under Mr. Biden. Biden had some ministers who are members of the Republican Party, respect to the fact that that was a Democratic administration. Likewise, even Mr. Trump have got some ministers who are members of the Democratic Party. I'm saying Biden had ministers who were members of the Republican Party, and he was a Democratic president. And Trump has also got some Democrats in his cabinet today. There's no collision between Democratic Party and the Republican Party in the US. Secondly, we are running what is called a presidential system of government. We don't have opposition benches and government benches. We have what is called parliament as an institution. Parliament oversight the government. The executive implements policies. Parliament passes laws, and the executive uses those laws to govern the country. And then the judiciary, which interprets the laws. So there's really no collusion between ODM, no collusion between ODM and UDA. But it is an arrangement which is based on an MOU which was signed between us, and it was on open daylight. And there are very clear points in that MOU, 6 or 10 of them. And they are very explicit indeed. That's the reason why I don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. And I said it when we were in Siaya.
That devolution was the most important feature of this new constitution. Ugatuzi ndio muhimu zaidi katika katiba hii ambayo tulitoa Bomas. Ugatuzi. Lakini ugatuzi hajafanya kazi kwa sababu hatujatekeleza kulingana na sheria ambayo iko ndani ya katiba. Devolution has not been implemented the way it should be implemented. That is why the people are not reaping the benefits of devolution. You have devolved some responsibilities, but you have not devolved the funds to give the counties the power, financial power to implement those functions. Health is a devolved function, but most of the funds are held up in Nairobi. Where should the national government be holding over 100 billion shillings? Yet the health function is devolved. That is not should not be the case. The other issue is the issue of infrastructure, roads. I said that I am the one who actually informed Kura, Kera, and Kenha.
Lakini hebu chukua tu neno moja nyumbani kwenyu leo, ya kwamba nimeenda boma ya Ole Ntutu na nimesikia watoto wake walikuwa wanajali sana mama. Wewe je, uko na baba yako pale, uko na mama yako pale, unamjali? Unahakikisha kwamba unampeleka hospitali akiwa mgonjwa, ama ni wewe ni wale ambayo hata hutaki kujua hako mgonjwa ama yuko?
On 10th, wakati rais anakuja kupeana titles huko kwetu, ni titles I would say which are fruits of the dispute yenye mzee Lerionka Ole Ntutu alisettle. Ile kitu tu tungeomba kama viongozi wa kaunti ni kwamba rais kufika kimaendeleo ni ngumu sana. Kenya ni kubwa, na tukipata nafasi tupokee rais, let us dwell on matters that affect our people. Tuchukue hiyo fursa kumwambia rais mashida ya vitu yenye tuko nazo ndio apate kusaidia. Isikuwe ni fursa ya kujionyesha manguvu ati oh, huyu ako na nguvu. Kila mtu ako na nguvu yake, lakini iko wakati ya kuonesha hiyo nguvu. 2027 wakati wa kura, tuhakikishe kwamba tumempea rais ile amani. Sisi wanasiasa ndio tunafanya hii maneno mingi. Tumpe rais ile amani ndio ajibu hawa wananchi, ndio apate nafasi ya kusikiza mashida yenye wananchi wako nayo, alafu atekeleze.
Tunasema asante tukiwa familia ya Ole Ntutu, na tunaomba tu tuzidi kupendana. Najua tujui ile siku utaondoka kwa hii dunia, na sio mzuri uondoke na hasira mingi, hata itakuwa mzigo mingi. Unajua sasa ni mwili tu yuko hapa, uhai imeenda huko kwa Mungu. Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kututembelea Narok South, tutakuwa tarehe 7 Sogo, tarehe 6 tutakuwa Uasin Gishu kufungua ile leather factory, alafu tutapata nafasi ya kutembelea constituencies zingine vile mumesikia.
Tuungane kama familia zote, watu wote, jamii zote ambazo zinaishi Narok County, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na naomba tusupport rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu hata yule ambaye tulikuwa tunamsupport kama Wamasai, kama Raila, si amekuja ndani ya serikali. Na tunaomba watu wetu wa Masai na watu wetu wa Kalenjin, sisi tuendelee kuzaa. Rift Valley tunataka tuwe na numbers, kwa sababu hii, unajua mahali tunaelekea ni muhimu sana. Watu ambao wanaishi Narok tuwe watu ambao tuko na uzito wa pia kura.
Kwa hivyo sisi tukae kwa amani na tumpe heshima rais wetu akifika, tumpe heshima ile inastahili, kwa sababu heshima hata kwa Biblia tunaambiwa tuheshimu viongozi na tukae kwa amani, kwa sababu amani ni kitu ya maana. Narok kila mtu anakaa, kabila zote siko, tuheshimiane. Kwa hivyo sisi tukae kwa amani na tumpe heshima rais wetu akifika, tumpe heshima ile inastahili, kwa sababu heshima hata kwa Biblia tunaambiwa tuheshimu viongozi na tukae kwa amani, kwa sababu amani ni kitu ya maana. Narok kila mtu anakaa, kabila zote siko.
Tuheshimiane.